Mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekuendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Meresha Owiti. Karibu. Na Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi nchini EACC imeendesha msako katika makazi ya afisa mkuu wa mipango ya miji wa kaunti ya Nairobi, Patrick Analo Akivaga, kufuatia tuhuma za ufisadi, matumizi mabaya ya ofisi na kumiliki mali zinazodaiwa kuzidi mapato yake halali. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa EACC Abdi Mahmud, katika operesheni hiyo iliyofanyika huko Syokimau, maafisa wa tume hiyo walinasa zaidi ya shilingi milioni 65 pesa taslimu, zikiwamo dola za Marekani 119,000 pamoja pia na hati za mashamba, vitabu vya usajili wa magari pamoja na stakabadhi nyingine zinazoweza kuwasaidia katika uchunguzi. EACC imesema kwamba matokeo ya uchunguzi huo yataelekezwa hatua zaidi za kisheria ikiwemo uwezekano wa mashtaka na urejeshwaji pia wa mali zinazoshukiwa kupatikana kwa njia ya ufisadi.
Ama tunaweza hesabu moja kwanza. Ama you want to, you can open. Yeah.
The Commission is investigating allegations of conflict of interest, abuse of office, bribery, and possession of unexplained assets against Mr. Patrick Analo Akivanga. It is alleged that Akivanga receives millions of shillings in cash and M-Pesa deposits. Further, it is alleged that the suspect has accumulated immense assets that are disproportionate to his known legitimate sources of income. Today's operation yielded valuable evidentiary material to support the ongoing investigations, which include Kenya shillings 51,300,000 shillings, that is Kenya shillings, and US dollars 113,000 US dollars. The US dollars is approximated to be about 14 million, thereby giving us a total of about 65,300,000.
Serikali ya kaunti ya Busia imepokea